Maisha ni mapigano, maisha ni mapigano, maisha ni mapigano. Bila Wakristo ambao wamejengwa kwenye maombi, Wakristo wale wa mkate na Blue Band hawawezi kuishi nyakati ngumu. Wakristo wale wamekaa kama mboga mboga hawawezi kudumu nyakati ngumu. Kuna nyakati ngumu kama maandiko yanavyosema, siku za mwisho zitakuwepo nyakati za hatari, nyakati za hatari. Sasa hizo nyakati za hatari utawezaje kuvuka? Hata Mungu alipowapa Waisraeli nchi ya ahadi hajawapa tu akaenda kulala. Hapana, aliwaambia jamani, nimewapeni nchi, lakini anzeni kuimiliki kwa mapigano. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 2:24 anawaambia ondokeni, mshike safari yenu, mvuke bonde la Arnoni. Tazama, nimemtia Sihoni Mwamori mfalme wa Heshboni mkononi mwako na nchi yake, anzeni kuimiliki, mshindane naye katika mapigano, mshindane naye katika mapigano. Mungu ameshawapa hiyo nchi. Mungu ameshamtoa mfalme wa Heshboni mikononi mwao. Mfalme Sihoni ameshatolewa mikononi mwa Israeli, lakini Mungu anawaambia anzeni kuimiliki kwa mapigano, kwa mapigano. Watu wengi tukishaanza biashara tunalala. Tulikuwa tunaomba Mungu kila siku, Mungu nipe mtaji, Mungu nipe mtaji kila siku, Mungu nipe mume, Mungu nipe mke kila siku, Mungu nipe kazi. Umepata kazi, unaenda kulala. Mungu amekupa hiyo kazi, uwe ni uwanja wa mapigano ya kiimani, ya ubora, ubora wa kazi, mapigano ya kufanya kwa ubora, mapigano ya kubaki juu, sio kushuka chini. Maisha yetu yanaposhuka chini, maanake tunamwaibisha Mungu aliyeko ndani yetu. Tunapoona wapakwa mafuta, watumishi wa Mungu, huduma zimekuwa kubwa, ghafla huduma imeanguka, hatumpi Mungu utukufu, tunamwaibisha Mungu wetu. Tunapoona Wakristo wanaolewa madhabahuni alafu wanakwenda mahakamani kuomba talaka, tunamwaibisha Mungu, tunamwaibisha Mungu, tunamwaibisha Mungu. Maana uliapa kifo tu kitatutenganisha. Sasa uko hai unakwenda kuomba talaka. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni mapigano. Umepewa huyo baba, umepewa huyo mama, umepewa watoto. Usibaki tu kwenye furaha, niko na watoto. Ni mapigano kabla shetani hajawaharibu. Wewe umelala unasinzia, watoto baadaye shetani anaanza kuwaiba, anawapeleka kwenye ulevi, anawapeleka kwenye bangi, anawapeleka kwenye madawa ya kulevya, anawapeleka kwenye uzinzi, uasherati, ukahaba. Umelala tu, umelala tu. Maana Biblia inasema alipokuwa amelala akaja adui akapanda magugu ndani ya ngano safi. Tunapolala adui anapanda magugu, adui anapanda mauti, adui anapanda magonjwa. Lakini amesema amekupatia hizo baraka, lakini sharti ni moja, zimiliki kwa mapigano, maombi ya kila siku, maombi ya bila kukoma, maombi ya bila kuchoka, maombi ya bila kurudi nyuma. Tunasonga mbele siku zote katika maisha yetu. Anasema piganeni, piganeni hata hivi leo mimi, anasema mstari wa 25, Kumbukumbu la Torati 2:25, hivi leo nitaanza mimi kutia utisho wako na kuhofiwa kwako juu ya watu walio chini ya mbingu, kila mahali watakaposikia uvumi wako na kutetemeka, kila mahali watakaposikia uvumi wako na kutetemeka na kuingiwa na uchungu kwa sababu yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anataka kila watakaposikia fulani amekuja kwenye ofisi fulani, wanaanza kutetemeka. Sio unatetemekea wachawi, sio unatetemekea tu watu wanaenda kwa waganga. Usitetemekea watu waliopata vyeo kishirikina, kiganga, sio kwa kufanyaje. Usiwatetemekee, wanapaswa kukutetemekea wewe. Watu wanaotumia nguvu za giza kwenye biashara zao usiwatetemekee, wanatakiwa wewe ndio wakutetemekee, kwa sababu Mungu amepeleka utisho. Maombi yanapeleka utisho. Unaamka usiku wa manane, unakamata soko, unakamata hiyo ofisi, unakamata hiyo shule, unamkamata hiyo mume, unamkamata hiyo mke, unakamata hizo baraka kwenye ulimwengu wa roho, unaanza kupigana na kuzimiliki. Ukiamka asubuhi, unapotembea watu wanakutetemekea. Nakumbuka siku moja niko mjini, Nimeshuka tu kwenye gari, mtu mmoja ananiambia namuona Yesu ndani yako, namuona Yesu ndani yako. Nikasema oh, kumbe ameona Yesu ndani yangu, basi mimi ni mtu wa kutisha sana. Wengine ukionekana wanaanza kuona mauti, wanaanza kuona hofu, wanaanza kuona kuogopwa, wanaanza kuona kuchukiwa. Wanaona nini ndani yako unapokuwa unatembea, unapoingia kwenye kazi yako, unapoingia kwenye biashara yako, unaporudi nyumbani jioni, watoto wanaona nini ndani yako? Wewe mama, wewe baba, unapokwenda mahali popote, wanaona nini ndani yako? Acha wamwone Yesu, wamtukuze Yesu. Acha wamwone Yesu, wamtukuze Yesu. Kwa hiyo maombi yanamjenga Mkristo. Maombi yanakujenga wewe, usiwe mtu wa kulialia, usiwe mtu wa kupigwa pigwa mateke. Leo umepigwa hili, kesho hili, kesho hili, kesho hili, unakuwa ni mtu wa kuzunguka zunguka. Simama imara, itetee imani na Yesu Kristo atakuwezesha. Ndio maana anatuambia kwenye kitabu kile cha Yuda, kitabu kile cha Yuda. Wengine hawajui kama kwenye Biblia kuna Yuda. Kuna kitabu kinaitwa kitabu cha Yuda, kina sura moja tu. Soma hiyo Yuda 1:20, Yuda 1:20. Yuda yumo kwenye Biblia, anasema bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu, na kuomba katika Roho Mtakatifu. Tukijijenga katika imani na kuomba katika Roho Mtakatifu, na kuomba, kujijenga katika imani, sio kujijenga kwenye majumba, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mili yetu. Tuwe watu wa miraba mingapi? Sijui miraba saba. Ni kujijenga katika imani na kuomba katika Roho, maanake unatiririka, unatiririka kama nilivyosema kwamba kitabu kile cha Warumi 8:26, kadhalika Roho naye huomba pamoja naye hutusaidia kuomba, maana hatujui tuombavyo jinsi tupasavyo. Anaugua ndani yetu, anakuambia usichoke, usikate tamaa, endelea kuita, endelea kuomba, endelea kumwita Mungu. Hii vita unashinda, hapo utatoka, hapo unatoboa. Endelea kuomba, usichoke. Kwa hiyo ndugu yangu, usichoke mpaka umefika mwisho wa ushindi wako. Kitabu kile cha Warumi 12:12, tunapojiandaa kwa ajili ya kwenda kuomba, Warumi 12:12, maandiko yanasemaje kwenye Warumi 12:12? Biblia inasema ya kwamba kwa tumaini mkifurahi katika ziki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Kwa ni kwenye kudumu, kwenye kudumu. Usipodumu kwenye jambo ambalo unalitegemea, huwezi kupata matokeo. Wakolosai 4:2, Wakolosai 4:2, Wakolosai 4:2. Maandiko yanasemaje kwenye kitabu kile cha Wakolosai 4:2? Anasema ya kwamba dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na kushukuru. Kwa hiyo jamani, kuna kuomba lakini pia kuna kushukuru. Wakati unafika sasa, unaweza kumwambia Mungu na kushukuru. Mungu nasema asante kwa ajili ya ushindi. Mungu nasema asante kwa ajili ya ushindi, kwa sababu kuna watu kila siku wanaona mapepo. Yaani akiamka asubuhi tu anaona mapepo, akienda mchana anaona mapepo, akirudi jioni anaona mapepo. Sasa maombi, ndugu yangu, huwezi kupata ushindi. Lazima ufike mahali uanze kumshukuru. Uliombea mlima huu, mlima ng'oka, mlima ng'oka, mlima ng'oka. Sio kila siku mlima ng'oka. Kesho namwambia Mungu asante, mlima umeng'oka. Asante Yesu kwa kung'oa mlima huu. Asante Yesu umeng'oa mlima huu. Sasa unaomba kila siku, mume wangu, mume wangu yuko hivi, yuko vile, yuko hivi, yuko vile. Kesho namwambia Mungu nakushukuru sana kwa ajili ya mume wangu, maana wengi sana hawajaolewa, wengi wapo kwenye ndoa. Hata huyu mume wangu pamoja na madhaifu, Mungu nakushukuru kwa ajili ya mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ombeni huku mkishukuru, ombeni huku mkishukuru, ombeni huku mkishukuru. Ipokee hiyo neema ya kusimama na kuimarishwa na kujengwa katika maombi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usilie tena, usirudi nyuma tena, usimame